Ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC YALIYOMO. Marekani yawekea vikwazo Cameroon juu ya ukiukaji wa haki za kibinadamu. Hatua hii itaathiri vipi biashara? Tunakujuza. Alafu baadaye serikali ya Tanzania yasitisha shughuli zote za kibiashara katika kambi ya wakimbizi waliokuwa wakitokea Burundi. Kulikoni? Tunakujuza hivi punde. Alafu kisha tunaangazia ukuaji wa sekta utoaji huduma za kibinafsi za usalama kwa biashara mbalimbali katika eneo la Afrika Mashariki. Moja kwa moja kutoka Nairobi, Kenya, Masalam, popote ulipo, natumai huna neno. Karibu katika toleo la leo. Naam, haya ni makala yanayoangazia taarifa za biashara kutoka barani Afrika na kimataifa. Mie ni Linus Mwashagari. Tunaanza kwa kupigia darubini vikwazo vya kiuchumi vilivyowekewa mataifa barani Afrika. Sasa ndani barani Afrika mataifa matano tayari yamewekewa vikwazo vya kiuchumi. Mataifa hayo ni pamoja na Zimbabwe, Sudan Kusini, Sudan, Libya, Burundi, Angola, Liberia, Ivory Coast na Jamhuri ya Kati. Sasa Cameroon ndilo taifa jipya kuingia katika orodha hiyo baada ya Marekani kuiwekewa vikwazo kwa madai kwamba inakiuka haki za kibinadamu ikijumuisha pamoja na mauaji ya kiholela. Aidha, Cameroon kwa sasa haitoweza kushiriki au kunufaika kupitia mpango wa kibiashara unaowezesha mataifa ya Afrika kusafirisha bidhaa Marekani bila ushuru maarufu kama AGOA. Aidha, Cameroon ilisafirisha bidhaa zenye thamani ya dola milioni 220 mwaka jana nchini Marekani. Hii ina maana kuwa bidhaa hizo zitakosa soko mwaka ujao. Malawi pia haijasazwa. Marekani imefutilia mbali uingizaji wa zao la tumbaku nchini humo kutokana na madai kwamba watoto wanatumika kama vijakazi katika kuzalisha zao hilo. Kwa sasa naungana nayo Peter Wakaba ambaye ni mwanahabari wa kitengo cha BBC Biashara, tujuze mengi. Vikwazo kama hivi kweli huwa vinatimiza malengo yake?
Mara kwa mara vikwazo haswa vya kiuchumi huathiri biashara ndogo ndogo na wale watu ambao tunasema wako katika kima cha chini katika nchi, katika uchumi. Na ukiangazia nchi ambazo zimeweza kuathirika kama vile Zimbabwe, ni mara nyingi tumeona wananchi waki demonstrate, wakizua vurugu kwa sababu ya kuathirika vilivyo, kwa sababu ya kuwekewa vikwazo. Ukiangalia mfumuko wa bei, ukosefu wa vyakula, ukosefu wa bidhaa nyingine, ni athari ni nyingi sana. Lakini ni kwa wananchi, sio kwa serikali.
Vikwazo vinaonekana kuzidi sana barani Afrika. Shida iko wapi?
Kwanza kabisa ni kile ambacho tunasema ni nchi za kutoka magharibi ambazo zinatazamia kuweza kutoa msukumo aidha wa kuzua ile tunaita democracy ama human rights na masuala kama hayo, lakini wanatumia mbinu ambazo zisizo, kwa sababu wakilenga nchi badala ya kulenga wale ambao ni viongozi wenyewe, basi kwa ujumla kila mtu anaathirika. Tuangazie Cameroon, rais mwenyewe alinunua ndege mpya wiki iliyopita. Wananchi sasa si ndio wataanza kula huu?
Tunaona umesema kwamba vikwazo hivi vinaathiri haswa wale wanaofanya biashara ndogo ndogo. Katika muda mrefu athari inasikika wapi zaidi kando na hao?
Ukiangazia nchi kama ile ya Zimbabwe, kwa miaka mingi waliweza kufanya biashara na biashara ilinoga ya madini, ya bidhaa zilizokuzwa katika nchi hiyo na kuuzwa ng'ambo. Hizi hela bado ziko ughaibuni, zimehifadhiwa katika akaunti za benki mbalimbali, lakini kwa sababu ya vikwazo haziwezi kutumika kwa manufaa ya nchi na wananchi, na kwa hivyo watu wengine wanaendelea kujitajirisha na fedha hizi.
Shukran Wakaba.
Asante.
Kwa sasa tupie macho taarifa zingine za biashara zilizosheheni barani Afrika na kimataifa, ambapo serikali ya Tanzania imesitisha kufanyika kwa shughuli zozote za kibiashara ndani ya kambi ya wakimbizi ya Nduta iliyopo kaskazini magharibi mwa nchi hiyo inayohudumia zaidi ya wahamiaji 70,000 kutoka Burundi. Wakimbizi wamedai hatua hiyo ni ya kulazimishwa kuondoka katika kambi hiyo.
Marekani imeanza rasmi mchakato wa kujiondoa katika makubaliano ya mwaka 2015 ya Paris kuhusu hifadhi wa mazingira. Kujiondoa katika mkataba huo kulikuwa ni mojawapo ya ajenda wakati wa kampeni za Rais Donald Trump, na anashikilia kuwa mkataba huo si wa haki na unahatarisha mamilioni ya nafasi za kazi za raia wa Marekani. Alafu Rais wa Nigeria Muhammadu Buhari ametia saini mswada unaorekebisha sheria kuhusu makubaliano yanayohusiana na uzalishaji wa mafuta nchini humo. Nigeria ilipoteza kati ya dola bilioni 16 na dola bilioni 28.6 kutokana na ukosefu wa kubadilisha sheria hiyo. Hii ni kwa mujibu wa utafiti wa shirika la uwazi wa makampuni ya mafuta nchini Nigeria. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC. Tutakayeangazia hivi punde ukuaji wa sekta ya utoaji huduma za kibinafsi za ulinzi kwa biashara. Tukisonga mbele ni kwamba sekta ya utoaji huduma za usalama kwa biashara katika eneo la Afrika Mashariki imekuwa ikipanuka. Kutokana na hitaji la huduma hizo, makampuni zaidi ya kibinafsi ya ulinzi yamesajiliwa Kenya. Sasa Kenya ina zaidi ya makampuni 2,000 ya kibinafsi yanayotoa huduma hii na kuna takriban walinzi 500,000 walioajiriwa kwenye sekta hii, kulingana na bodi ya kudhibiti sekta hiyo PSRA. Nchini Tanzania, idadi ya makampuni na wafanyakazi imekuwa ikiongezeka. Utafiti uliofanywa katika chuo kikuu cha Dar es Salaam ulionyesha kwamba kulikuwa na zaidi ya makampuni 495 ya kibinafsi ya ulinzi, huku sekta hiyo ikiwa na zaidi ya wafanyakazi milioni 1.7. Nchini Uganda kuna zaidi ya makampuni 200 na walinzi wanaoruhusiwa kubeba bunduki. Sasa mwanahabari wa BBC Vic Chege alitembelea nchi hiyo kutathmini ilipofika sekta ya usalama, na hii hapa taarifa yake.
Unapomiliki au kusimamia biashara, una majukumu mengi. Usalama ni kipaumbele. Unapaswa kuhakikisha kwamba umeweka vifaa maalum vya kuimarisha usalama. Jinsi wasemavyo Waingereza, kuzuia janga ni bora kuliko kulikabili. Kuna mikakati mbalimbali ya usalama unayoweza kuweka kwenye biashara yako. Hii ni kama kuhakikisha watu hawaingii bila vibali, kuweka kamera, askari ama hata mbwa. Nchini Uganda, biashara nyingi zinaangalia kutumia ulinzi wa kibinafsi. Kuna zaidi ya makampuni 200 za kibinafsi ambazo zimeandikishwa nchini humo. Asilimia 50 zina leseni za kuwapa walinzi silaha. Kutokana na upungufu wa usalama, makampuni kama Protectorate yamejitokeza ili kuziba upungufu huo. Habari ya leo.
Ah, bado ni mzuri, labda yako.
Sekta ya usalama imekuwa ikibadilika. Na umeona tofauti zipi kutoka hii sekta tuseme miaka 10 iliyopita hadi sasa?
Wenye wako kwa industry tunaanza sasa kushughulika, tuna innovate. Sasa tuna move kutoka kule the normal askari mwenye alikuwa, tunaenda teknolojia, advancement in teknolojia, tunaenda kwa tunatumia equipment, the advanced equipment zenye ziko hapo.
Biashara zinachukulia vipi hitaji la security?
Biashara hapa Uganda pamoja na region yoyote East Africa wanaanza sasa to become receptive. Sisi tunaona demand zinapanda, hata na government, most departments of the government zinaanza sasa ku demand service zetu. Naona kwamba future lazima iko mzuri sana kwa hii industry yetu.
Katika sekta ya malazi na chakula, usalama ni muhimu zaidi kwa sababu inahusisha wateja moja kwa moja. Sanjeev Tiwari, meneja mkuu wa hoteli ya Hilton, anatueleza.
So the hotel has
Hoteli hii ina usalama wa aina nne. Kuna kibao kinachokuonyesha kuwa hoteli hii inalindwa. Pia kuna kamera za CCTV. Tuna maafisa wa usalama waliovaa sare rasmi la hoteli. Kuna shirika la usalama linalolinda hapa, pamoja na polisi ambao wanawalinda watalii pekee na kuangalia usalama wetu kwa jumla. Saidia sana kupata uaminifu kutoka kwa wageni.
For us, my entire staff.
Wafanyikazi wetu pia wa kufanya usafi wa nyumba wamepitia mafunzo maalum. Mafunzo yanahitajika kila mahali kwa sababu wanafaa kuwa macho kila wakati wanapokuwa kazini.
Na ni asilimia ipi ya mapato ambayo yanaenda katika usalama?
Current scenario.
Kwa sasa utatumia takriban asilimia 2 au 3 ya matumizi yako yote ili kupata mahali salama.
Na mikakati hii ya usalama inafanya kazi kweli?
Today the security is not
Leo hii usalama sio gharama, bali ni uwekezaji. Ikiwa una mahali ambapo wageni wako wanahisi kuwa salama, inaonyesha katika biashara yako.
Na mwanariadha wa Ethiopia Haile Gebrselassie anapania kuwasilisha kesi katika mahakama ya kimataifa dhidi ya mtandao wa Facebook kutokana na kuhusika kwake katika kuchochea vurugu zilizosababisha vifo vya watu 86. Akizungumza na wanahabari wa BBC George Ndirangu, Haile alisema kwamba mtandao huo ulitumika zaidi katika kueneza matamshi ya chuki na uongo.
Imagine what's happening recently here in Ethiopia. 78 people killed each other. I think the main cause, I believe or not, is a Facebook. Of course, some people they talk about, oh,
Tafakari kile kilichotokea hapa Ethiopia. Watu 78 wamefariki. Naamini kiini kikubwa kilichosababisha mauaji haya ni kuenea kwa taarifa gushi kutoka kwa mtandao wa kijamii wa Facebook. Watu wengine wanasema eti walijaribu kuvamia biashara yangu, lakini bila watu biashara haiwezi kuwepo. Ni nani atakayeendesha biashara hiyo? Baadhi ya picha zilitoka mahali na wakazibandika katika mitandao kana kwamba ni hapa Ethiopia. Hawa kweli ni Waethiopia? Mimi nawajua Waethiopia, hawawezi kufanya unyama kama huu. Sasa kile kinachofuata ni kwamba watu huanza kuamini mambo wanayoyatizama katika mitandao kuwa kweli na kwamba kinatendeka hapa Ethiopia. Uchochezi wa kikabila na kidini unasambaa. Kama kuna mwanya wa mtandao wa Facebook kuondoa taarifa hizo ghushi kutoka kwenye mitandao, basi tutakuwa salama. Lakini wasipofanya hivyo au kutochukua hatua yoyote ile, itabidi nielekee katika mahakama ya kimataifa.
Taking any action from their side, of course, I bring the case to internationally. Don't forget, it's over 100 million people lives here in Ethiopia. We have to be careful.
Usisahau kwamba kuna zaidi ya watu milioni 700 wanaoishi hapa. Kwa hivyo lazima tuwe makini.
Haya, iwapo ilikupita wabunge nchini Tanzania wataanza kutumia tablet kwa ajili ya kazi ya bunge, huku bunge hilo likiondoa matumizi ya karatasi, yani kama hizi. Wabunge walikabidhiwa vifaa hivyo Jumatatu kabla ya kuanza kwa vikao Jumanne mchana katika mji mkuu wa nchi hiyo, Dodoma. Alafu mataifa ya Rwanda na Qatar wametia saini makubaliano na kuondoa uhitaji wa visa kwa raia wa pande zote wanapotaka kuingia katika nchi hizo. Raia wa Rwanda wenye pasipoti ataweza kuingia nchini Qatar na kuishi kwa miaka 30 akiwa na uwezo wa kuongeza muda wa kukaa zaidi. Na hawa walikuwa wabunge, na hii ndiyo kati ya Rwanda na Qatar kuweka saini. Kwa sasa tuangazie kwa kifupi taarifa tulizokuletea. Tumeangazia vikwazo vya kiuchumi vya Marekani dhidi ya Cameroon, alafu pia tumeangazia ukuaji wa sekta ya utoaji huduma za kibinafsi za usalama Afrika Mashariki. Mwisho mwa Mitikasi hii leo, makala kutoka BBC. Kwa niaba ya wale wote walioweza kufanikisha makala haya, nasema shukran za dhati. Mola akiridhia, kesho majaliwa, eka miadi hapa.